Nachotaka tuelewe, afya ya mimea inaanza na mbegu. Huwezi ukaongelea afya ya mimea ambayo mbegu yake sasa hujui ina nature gani. Yeye ametumia neno kama lazima tuwe na pesticide standards, kwamba tunataka viuatilifu vya aina gani, na mimi nataka niongeze, tunataka standard za mbegu. Sisi kama nchi tujue mbegu tunazopaswa kuwa nazo, tunazopaswa ku maintain ni za kiwango gani. Tunavyoenda kutumia hizo pesticide, kwa maana ya viuatilifu, ukivitumia baada ya muda mrefu inabadilisha ile genetic nature, inabadilisha vinasaba, unaweza ukawa na mbegu nyingine tofauti. Dunia tunayoongelea leo inaondoka kwenye inorganic na kwenda kwenye organic agriculture, inaenda kwenye vitu ambavyo ni vya asili pase. Lakini hicho kama tutakiangalia na kukimaintain, tukafocus kwenye viuatilifu, tukafocus kwenye kutibu, tutaweza kubadili genetic nature ya mazao yetu na kupata kitu kipya. Tumeongelea kwenye hotuba yetu, mfano leo kuna baadhi ya mbegu ziko kwenye, wanasema iko kwenye P, tunaziita P1 kind of mbegu. Hizo mbegu unakuta zinapandwa mara moja tu. Kama ni mpapai, hiyo hiyo mbegu uliyopanda mpapai ni hiyo tu, haiwezi mwakani ukatoa mbegu ya kupanda upya. Ina maana ni kwa wakati mmoja. Tunavyoenda kuwa na mbegu za namna hiyo ambazo zinahitaji kutumika mara moja, tujue kwamba tunatengeneza masoko kutoka nje, tunatengeneza masoko kutoka kwa wenzetu, tunatengeneza ajira kutoka kwa wenzetu. Kwa kitu tunachopaswa kuona ni kipaumbele ni kutengeneza standard ya mbegu ambayo ni kwetu Tanzania. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili tunachopaswa kujua, tuta import, sheria imesema zitakuwa imported hizo pesticides, zitatoka nje, lakini ukizileta Tanzania kuzitumia na mazingira na aina, zinaweza kutoa matokeo tofauti. Ndo naona kipengele cha 17 section 18 inasema mbegu hizo pesticides zikishakuwa zimekuwa imported na zikatumika kwenye mazingira zikaonekana zina matatizo, zinaweza kuondolewa. Sasa changamoto zimeshaingizwa, zimeshatumika, zinakuja kutoa majibu ya matatizo kwamba zimekuwa na negative impact. Tumeathiri watu wetu, tumeathiri bioanuwai, tumeathiri mazingira. Kwa hiyo sasa mimi ninachopendekeza, kama mnasema, kama inavyoeleza kwenye sheria kuwepo na quarantine, hata hizo mbegu ziwe zinawekwa kwenye quarantine, zinafanywa testing, ndo zinaruhusiwa sasa kutumika kwa wakulima wetu. Kitu kingine, sisi kwetu Kagera tumekuwa na changamoto ya muda mrefu ya mnyauko, muda mrefu zaidi ya miaka 10 hatujawahi kupata jibu au hatujawahi kupata dawa au kuambiwa ni dawa gani itatumika kuondoa hilo tatizo. Kwa hiyo ni lazima sasa idara ya utafiti ipewe kipaumbele kwa ajili ya kugundua ni dawa gani au ni mechanism gani zinaweza kutumika badala ya kurely kwenye hizo imported product. Lakini kitu kingine nachotaka kuongeza, viwanda vya ndani. Viwanda vya ndani lazima vipewe kipaumbele. Kuna hicho kiwanda cha viuatilifu wa mbu cha Bioreb. Nikiwa katika kamati ya viwanda na biashara tumetembelea mara nyingi, wana hizo viuatilifu vingi vya kutosha, lakini wanakosa wateja. Je, swali, malaria imeisha kwenye nchi yetu? Ni kwa nini halmashauri haziagizwi kununua hizo dawa? Tunatengeneza sheria hapa, lakini tunaweza kujifanya sasa tunakuwa dependent kwa hayo madawa yanayotoka huko nje. Swala jingine ambalo nataka niliongelee hapa, hata kamati imelisemea, composition ya board ambayo inapatikana kwenye section 7 na imeenda kwenye jedwali lenyewe, inaeleza muundo wa bodi. Sasa unaona kwamba wanawake ndio wanakuwa wakulima wengi, lakini hata kwenye hii taasisi au kwenye bodi inaenda kuanzishwa, waziri ndo anakumbushwa kwamba katika uteuzi wa waziri basi at least akumbuke wanawake wawili kati ya watu 7 mpaka 8 mpaka 9. Hii haiko fair. Ni lazima tuseme kwa nini waziri asikumbuke kuwepo na wanaume wawili, kwa maana wengine hao wanawake na wanaume wawili. Wanawake tunawajua predominant ndio wakulima. Sasa tuangalie kama tukiweka watu ambao wana uchungu na wanaelewa wanachokifanya, tunaweza kuwa na matokeo makubwa zaidi kuliko sasa kuonekana tunaweza kutengeneza mswada ambao unaweza ukawaacha nyuma wanawake. Kitu kingine niongelee, na mwenzangu ameongelea madhara makubwa yanayotokana na matumizi ya madawa. Magonjwa mengi leo, magonjwa yasiyokuwa kuambukizwa mengi yanatokana na matumizi ya madawa ya muda mrefu.
Dawa zinachomwa, dawa zinapulizwa hovyo bila kufuata kanuni za afya. Lakini na sheria imeonyesha hapa kwamba mtumiaji wa madawa akiyatumia ambavyo sivyo, sheria itachukua mkondo wake. Lakini ni wakulima wangapi wanajua namna sahihi ya kutumia madawa? Wakulima wangapi wanajua madhara kama alivyosema mwenzangu Bobali? Wakulima wangapi wanajua madhara halisi ya madawa wanayoyatumia? Hii sheria tunayoitunga iende kuwasaidia wakulima. Hii sheria tunayoitunga iwe na macho, iweze kuangalia mbele, iweze kutoa picha pana tofauti unavyoiona hapa, kutoa picha pana na iwekwe sasa kwenye kanuni ambayo bado waziri ana nafasi ya kuzitunga kwa ajili ya kusaidia au kutoa uwanja mpana wa lengo kubwa la kutunga hiyo sheria.